Mambo vipi? Hii ni MCL Extra. Naitwa Kwisa aka Mzee Mkavu au vipi eh? Well, Kwisa Mzee Mkavu ni kijana mwenye miaka 27. Nimezaliwa mwaka 1990. Yes, bado kijana mdogo au vipi? So ni content producer, ni executive producer na ni core brand manager wa Shilawadu, yani kwamba ni partner mmiliki wa Shilawadu na mwenzangu Sudi Brown ni mtangazaji of course kwenye kipindi wote mnafahamu hilo, lakini vile vile ni graphic designer. Vitu ambavyo watu hawafahamu kuhusiana na mimi ni kwamba ni graphic designer wa kipindi na vile vile ni graphic designer in general, lakini ni editor, na hizo ndo professional zangu haswa. Na profession yangu mimi hata sio utangazaji, yaani utangazaji imekuja tu kama fani, na kama hivi Sudi ndo anaendelea kunifanya nididimie kwenye utangazaji, umeona? So ndo hivyo. Okay. Mimi ni baba wa watoto wawili. Mtoto wangu ni mtoto wangu wa kwanza ni mtoto wangu wa kufukia, na mtoto wangu wa pili ni mtoto wangu mzazi ambaye ana miezi 8 sasa hivi, na yeye amezaliwa mwaka jana mwezi wa 10 au vipi. So anaitwa Thompson Junior. Thompson Junior, Thompson ni jina la babangu. So nikaona nimuite jina la babangu ni Thompson Junior. Mimi na Sudi kwa maana nyingine ni kwamba hatujawahi kuwa washikaji before Shilawadu. Kwa hiyo tumeanza kuzoeana katika kipindi. Watu wengi hawafahamu kwamba watu wengi wanadhani wanavyotuonaga vile, yani kwamba da jamaa itakuwa walikuwa mabesti sana. No. Yaani mimi na Sudi ndo tumeanza kuwa mabesti sasa hivi. Tena mimi mpaka unikute namuita Sudi rafiki yangu au you're my best friend. Yaani lazima yeye mwenyewe kwanza aniangalie mara mbili mara mbili, your best friend kivipi? Kwa nini tumeamua kufanya umbea na sisi ni wanaume? Kwa sababu kwanza angekuwa ni mwanamke anafanya kipindi kama cha kwetu, ingekuwa ni kawaida sana. Umeona eh? Ingekuwa ni kawaida kwa sababu wanawake wanajulikana kwamba wao ni wambea. Lakini kwa sababu ni sisi vijana watanashati na tunafanya umbea, imekuwa imeleta taswira tofauti. Watu wengi especially pia wakina dada, wakina mama wamefurahiwa na jambo. Tumeweza pia kuwafanya hadi mablazameni na wenyewe pia waamini kwamba umbea sio kitu kibaya sana.